Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kwamba mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zimeharibu kituo cha kuzalisha umeme na mafuta huko Mykolaiv, kusini mwa Ukraine, usiku wa kuamkia Jumatatu hii, huku yakiwaacha raia zaidi ya 46,000 bila joto, hasa wakati huu ambao baridi kali inalikumba taifa hilo. Kulingana na taarifa iliyoripotiwa na Al Jazeera, imeripoti kuwa kutokana na kushamiri kwa mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameitisha mkutano wa dharura mjini Paris Jumatatu hii, Februari 17 mwaka huu 2025, kujadili namna ya kuisaidia Ukraine katika mzozo huo. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal, vikosi vya Urusi vimetekeleza mashambulizi hayo usiku wa kuamkia Jumatatu hii, huku joto nchini humo likitarajiwa kushuka hadi chini ya nyuzi joto 7 sentigredi. Hili lilifanyika kwa makusudi ili kuwaacha watu bila joto katika hali joto ya chini ya sifuri na kusababisha janga la kibinadamu, amesema Shmyhal kupitia mtandao wa Telegram. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa shambulio hilo lilikuwa na athari kubwa zaidi, likiwaacha watu laki moja mjini Mykolaiv bila joto. Jiji la kawaida la Ukraine, miundombinu ya kiraia ya kawaida halihusiani kabisa na vita au mstari wa mbele, amesema Zelensky katika chapisho lake kwenye mtandao wa X. Wakati hayo yakichomoza katika mkutano wa usalama uliofanyika kwa siku tatu huko Munich nchini Ujerumani na kumalizika Jumapili iliyopita Februari 16, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka washirika wa Magharibi kuongeza ulinzi wa anga wa Ukraine. Amesema Urusi sasa inadhibiti asilimia 20 ya ardhi ya Ukraini na inasonga mbele pole pole mashariki mwa nchi hiyo, huku uvamizi wa Urusi ukikaribia kuingia mwaka wa tatu. Kulingana na takwimu alizotoa katika wiki iliyopita pekee, Urusi imerusha mabomu ya angani takribani 1220, droni zaidi ya 850 na makombora zaidi ya 40 katika maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine. Wakati hayo yakijiri, huku nyuma tayari Rais wa Marekani Donald Trump amewashangaza washirika wa Ulaya na Ukraini wiki hii kwa kumpigia simu Rais wa Urusi Vladimir Putin bila kuwashirikisha wao ama Kiev kabla na baadaye kutangaza kuanza mara moja kwa mazungumzo ya amani. Mjumbe wa Marekani Mashariki ya Kati Steve Witkoff amesema Jumapili iliyopita kuwa atasafiri kuelekea Saudi Arabia pamoja na mshauri wa usalama wa taifa Mike Waltz kwa ajili ya mazungumzo hayo. Kauli yake hiyo aliitoa kupitia televisheni ya Fox News ndio uthibitisho wa kwanza rasmi kuwa mazungumzo hayo yatafanyika. Kwa upande mwingine, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amesema kupitia radio ya France International kwamba Rais Emmanuel Macron ataitisha mkutano wa dharura kujadili swala hilo. Wanadiplomasia watano wa Ulaya wamesema mkutano huo utajumuisha Ufaransa, Uingereza, Poland, Italia, Uhispania na Denmark, ambao utawasilisha nchi za Baltiki na Skandinavia. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.